Rafiki mzuri, hujambo tena? Unaendeleaje? Unakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunasimulia hadithi ya nani? Tulikuwa tunasimulia hadithi ya nani?
Ya Yesu.
Ilikuwa nasemaje? Chakula cha asubuhi kando ya bahari. Unakumbuka tulijifunza habari za nani? Tulijifunza habari za Petro na rafiki zake, wako kwenye mashua wanavua samaki, lakini hawakupata samaki hata mmoja. Usiku wote wamekesha, hakuna samaki. Sasa watafanyaje? Walikuwa na njaa, wamechoka, hakuna samaki hata mmoja. Masikini. Eti Lusajo, walifanyaje? Walipokuwa wamechoka, hawana samaki, njaa zinawauma, wakasikia mtu anaita. Wakasikia mtu anaita. Ehe, akaita
Petro!
Petro! Rafiki yake akamwambia, we Petro, kuna mtu kule anakuita.
Hapana, sio kule, ni kule.
Ni kule anaita, akasema, akaitaje tena? Petro. Petro akasema, nani ananiita huyo?
Nani unaniita?
Mwenzie akasemaje?
Sijui.
Petro akasema, mwenzie akasema mimi sijui. Sauti ikaita tena. Akaitaje?
Petro!
Akasema, Petro, umepata samaki hata mmoja? Alisemaje?
Petro, nipate samaki hata moja?
Kwani Petro alikuwa amepata samaki?
Hapana.
Hata mmoja, wavu wake mweupe, hauna samaki. Unaona, wanatoa macho tu kwenye wavu, hakuna samaki kwenye wavu. Petro hana samaki. Petro akamwambiaje? Akamwambiaje?
Hapana.
Hakuna nini?
Hapana, hakuna samaki.
Hakuna samaki. Sauti ikamwambiaje?
Zitupeni nyavu zenu ndani ya maji upande mwingine wa mashua.
Akasema zitupeni nyavu zenu ndani ya maji. Petro akasemaje?
Muda wa kuvua samaki umekwisha.
Akasema sasa hivi ni asubuhi. Si unaona jua hilo? Muda wa kuvua samaki umekwisha. Sasa hizi ni asubuhi. Samaki wanavuliwa wakati gani?
Usiku.
Samaki wanavuliwa usiku. Sasa hivi ni asubuhi. Lakini ile sauti ikamwambiaje tena?
Zitupeni nyavu zenu ndani ya maji upande mwingine wa mashua.
Akasema zitupeni nyavu zenu upande mwingine wa mashua.
Mama. Mashua wavu.
Ehe, akina Petro wakatupa tena nyavu ndani ya mashua. Wakatupa ndani ya mashua. Ndani ya maji. Wakatupa nyavu ndani ya maji. Wavu kaenda chini huko, chini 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 chini. Akina Petro anasubiri, hivi kwetu tutapata samaki kweli saizi asubuhi saizi? Petro anashangaa, umeona alivyotoa macho? Anashangaa, samaki wote hawa saizi asubuhi, samaki wengi hivi. Hey, samaki wanaruka kwenye wavu, wavu mzito. Petro anajaribu kuvuta wavu, hebu nisaidie kuvuta wavu, wavu mzito. Wavu mzito. Petro anaita wenzie, jamani, njoni mtusaidie kushika wavu, umekuwa mzito sana, samaki wengi. Asubuhi hiyo samaki wengi wengi wengi, mpaka wavu unataka kukatika.
Mama.
Petro ametoa macho, samaki wanashangilia, hawaamini kama wamepata samaki wengi, samaki wengi, samaki wengi asubuhi, samaki wengi.
Mama, ngoja nishangilie samaki.
Anashangilia samaki wengi, anachekelea samaki wengi. Wakaangalia kule, mtu aliyekuwa anaita Yohana akamwambia Petro, ni wapi?
Hapana, hapana,
Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi?
sio kule, ni kule.
Ni wapi? Ni kule. Yohana akamwambia Petro, angalia kule.
Angalia kule.
Kumbe yule mtu aliyekuwa anatuambia tushushe nyavu ni nani? Ni Yesu. Petro akashangaa, kumbe Yesu ndiye ametusaidia tupate samaki wengi hivi. Petro alivyojua kwamba ni Yesu amemsaidia kuvua samaki, akatoka kwenye mashua fast, akaruka, akatoka kwenye maji, anafuata Yesu, anakimbia mbio mbio, si unamwona? Mbio mbio kwenye maji, anatoka kwenye maji, anatoka kwenye maji, anafuata Yesu, amenyosha mkono kabisa hivi, anataka kumsalimia Yesu. Kasemaje? Yesu!
Ana ashika Yesu.
Yesu! Akasemaje? Yesu kafurahi.
Yesu!
Yesu amemsaidia Petro na rafiki zake kupata samaki wengi. Samaki wangapi? Wengi sana. Umeona moto kule kando ya bahari? Umeona?
Mama, mama, moto, samaki, mkate.
Umeona moto? Umeona moto kando ya bahari? Yesu ameandalia rafiki zake nini?
Chakula cha asubuhi.
Chakula cha asubuhi.
Walikuwa na njaa
Walikuwa na njaa, si unaona walikesha usiku wote wanavua samaki bila kupata chakula. Ehe, sasa hapa Yesu amewaandalia nini? Chakula cha asubuhi.
chakula,
Kawachomea nini?
mkate.
Unajua wale walikuwa na njaa.
Ndio.
Si walikuwa wanavua samaki kuanzia jioni mpaka asubuhi. Kwa hiyo wameamka wana njaa, wamechoka.
Ndio.
Sasa Yesu kawaandalia chakula. Yaani Yesu aliwasaidia wapate samaki wengi kule kwenye mashua kule. Wakajaza samaki kwenye wavu. Alafu tena akawaandalia chakula cha asubuhi. Akawaandalia chakula cha nini?
Cha asubuhi.
Yaani wanaondoka pale kwenye ziwa wameshiba, alafu wanaenda nyumbani wamebeba samaki wengi, wanawapelekea watoto wao nyumbani. Samaki wengi, wamekula samaki kule baharini, wanaenda nyumbani tena na samaki wengine. Biblia yetu inatuambiaje?
Iweni wafadhili kwa nini?
Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Mtoto mzuri, naamini na wewe utamsaidia rafiki yako akiwa kwenye shida, akiwa kwenye, kama ana njaa unampatia chakula, kama anahitaji kalamu unampatia, kwa sababu Biblia inasema iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Mpaka wakati mwingine, kwa leo tunaishia hapo. Kwa heri. Sasa kabla ya kumaliza somo letu, tunataka kuimba wimbo unaohusiana na Petro na Yakobo na Yohana. Hebu tuimbe. Petro, Yakobo na Yohana waliingia ndani ya chombo, wakaendelea kuvua kule baharini. Wakakesha hawakupata, wakakesha hawakupata, wakakesha hawakupata kule baharini. Mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea kule baharini. Chombo, chombo, chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki, imba. Chombo kikajaa samaki kule baharini. Chombo, chombo, chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki kule baharini. Amina.
Amina.
Rafiki yangu mzuri, nimefurahi sana kuwa nawe leo. Ninaamini utamwalika rafiki yako wakati mwingine, usiache kutufuatilia. Hapo chini kuna namba, utatupigia kwa maoni au kwa maswali ya aina mbalimbali. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati ujao. Tumefurahi sana kuwa nawe. Lusajo, tuombe. Asante Yesu kwa somo zuri. Asante kwa sababu umetufundisha tuwasaidie rafiki zetu, tusaidie na sisi tuwe watoto wema tunaowasaidia rafiki zetu wakiwa kwenye shida. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.